Niajeni, mi naitagwa Kihara. Na mi huku ndio mtaani, huku ndio ushago kwetu. So mi huku ndo kwanza nachukua hii fursa kukaribisha watu wote wa Kanairo ushago. Sasa wewe kama umetoka Kanairo na huna rada ya huku ushago, ulisahau ligi, mi ndio nakuwa plug. Wewe tu nitafute hapo hivyo, wewe ni mi nitakuconnect na mitaa zote. Ukitaka nikuoneshe base ya supu, base ya jaba kwenye inakuwa imejificha, mi ndio naoneshaga watu. Mi ndio napelekaga watu hizo choche. Choche zenye ziko fiti na kupeleka mademu, we nitafute, mi nitakuonesha. Sasa kitu nimekaa mkunotice, ushago. Ushago time tu ushago kuna changamkaga tu ni December. December tu ndo ushago kuna changamkaga. Hai, ukiweza kuja huku Januari. Hai. Unaona kama mtu kamoja huko kwa mama Keiro. Unaona kengine huko kwa nyina wa Mwathi huko. Huyo anakuja huko na tumbuzi, ako mbali. Ndio anatoka kuchunga. Kadem kengine huko chini na mtungi ya maji. Lakini Disemba watu wamejaa hivi, watu wako hivi. Mimi mpaka zile magari naona huku ushago hata sijaiziona. Zingine ni car hire, zingine watu walibuy. Yenyewe, ushago. Ushago kuna changamka Disemba. Yaani ushago jioni kuna jam kuliko Nairobi. Ile jam iko huku ushago. Ya magari kwanza za car hire. Alafu kwanza ufala hamtoi alarm. Mi juzi nimeenda kukojoa hapa hivi. Hapa hapa kambi. Kumbe kuna jamaa amepark gari hapo usiku. Walikuwa wanaona movie hapo. Kumbe amepark na hajatoa alarm. Mi naenda kukojolea mguu, gari inaniitania. Ushago jamu iko huku. Ma, guy, mi sijaiona magari kama zenye naona huku. Jioni kwanza. Alafu saa kwanza ujinga yenye iko huku. Kwanza watu wa Nairobi unajua wanang'ara kila siku. Ni wasafi kila siku. Kwanza wanafanya tuoge kila siku. Yaani watu wa Nairobi mnafanya watu wa ushago wanaoga daily. Wa! Sisi tunaogaga Sunday. Nyinyi mnafanya tuoge kila siku. Wa! Huku ni sabuni tunaharibu man. We! Na kudunga mnadunga. Sasa tofauti yenye iko, wewe ukiwa mtu wa Nairobi, kuna venye nyinyi mnadunga poa. Alafu sasa nyinyi tunabishana na nyinyi, sisi tunabishana na nyinyi kudunga. Sasa hapo ndo tofauti inaonekania hapo. Yenyewe juu ukiangalia unaona huyu ameishi ushago. Hizi slippers. But ni sawa tu. Wah! Mi hata kitu inanistua kwanza. Afu watu wa Nairobi man. Huku ni ushago. We park gari kwenu. Unashinda ukitokea na gari ya nini jioni? Hmm? Yaani gari ni mingi kwa barabara kuliko watu. Hii familia kuna anko yao alikuja na gari. Hii familia kuna brother yao alinunua gari. Wote wanataka kutoka jioni. Alafu mnaenda mmefungua madirisha. Mkisalimiaga watu. Ni aje Irogo? Ai, ni aje ai, aina ina, ni aje? Mna shout bana. Enyewe kuna jam. Na perfume. Perfume zinanuka huku. Ai, eh. Okay basi tufanyieni tu favor basi. Mkirudi Nairobi mtu asirudi na perfume yake basi. Mtu aache perfume ushago. Saizi hadi ushago imebadilisha taste bana. Hii kuna nuka poa hii ushago yetu. But ni sawa basi. Alafu sasa ufara ingine mnafanya, sio barabara zote ushago ni za gari. Kuna choche zingine zinapitagwa na ng'ombe, choche zingine ni za ng'ombe na ni za miguu, gari zipitagi. Kama juzi niliona jamaa mwingine anapitishia gari kwa mpaka ya shamba. Tunajaribu kumwambia hapo ni watu wanapitia miguu, hiyo ni mpaka. Anapitishia gari kwa mpaka, alitokea kwa mtu nje, imagine. Mtu alienda na tukamwambia hapo hakuna njia, hiyo njia ni ndogo, ni mpaka. Sasa alienda akatokea kwa mtu nje na gari. Mnatuonesha nini sasa? Sikatai gari ni zenyu, zingine ni za loan, zingine ni za car hire. Chezeni chini, chezeni chini. Ni sawa mnatuzubaisha na hizo gari. Ii, mi kwanza kuna gari nimeona juzi ati inaitwa nini? Audi. Audi naiona kwa picha imefika ushago huko kwetu. Ii! Huyu jamaa amestua watu, amestua watu. Kwanza niliona wamama wanamuongelea pale ni aje center. Huyu jamaa ni wa Illuminati, huyu ni wa mashetani huyo. Ii. Alafu anavaa madigoro zile za black. Anazoom wamama hivi. Mama ameuzia wamama uoga.
Wanadaiwa ni wa mashaito. Audi imefika ushago kwetu bana. Ai ai ai. Watu wa Kanairo mnatesa mbaya. Mnatesa mbaya sana. We. Na maoda mnapiga huku bana. Ai. Kama Kang'ethe juzi yule Kang'ethe anakuwa na nini pale? Anakuwa na bizi ya supu na vichwa. Hata hajaiuza kuliko jana. We. Usikii jamaa alikuja hapo hivyo. Akasema kila mtu mwenye ako ndani apewe kichwa kichwa. Na Kang'ethe anaekelea vichwa mbili za mbuzi. Kang'ethe ilibidi apige oda, vichwa zikashuka. Tumekulaje vichwa na supu? We. Mko na do, mko na do. Ama ni lakini rada zenyu ni ngumu. Mko na do. Na hizi do mnatoa wapi juu? Kwani zinapatikana tu Disemba? Juu mtu akipigia mtu wako Kanairo simu katikati ya mwaka anasema ati kumekaza. Kwani hizi do mnaseviaga Disemba peke yake ama rada? But ni sawa tu, nyi toeni form, nyi toeni form. Lakini vitu mnadu huku ni za maajabu bana. We, watu wa Kanairo. Na madem bado. Kuna jamaa kwanza amekuja na dem mwingine warai, nasikia ati ni wa nini, ni wa Kasarani. Udem ni hatari. We. Anapiga mama ikromini zingine huku hatari. Amezubaisha wazaeni aje huku. We. Udem na thighs na tattoo, amechora tattoo ingi ya dragon. Udem ni hatari. Mi dem kama huyo nilimuona kwa movie. We. Haina ngori, haina, ni time yenyu shainigi kabisa. Shine, shainini kabisa bana. Na mapromise mko nazo za ujinga bana. Oh, ati bado unakuwa huku. Ai, wewe rada ni gani? Tutaenda na wewe Nairobi ujipange. Hiyo ni uongo, tuliwazoeaga. Nyi toeni Kenya mnatoa mrudi. But at least ushago imechangamka. Imechangamka man. We. So mimi naongojea jioni ifike niingie hivyo zabi. Juu najua. Kwanza leo. Kwanza leo nani? Kwanza leo. Hey. Leo natokea mapema leo. Leo natokea mapema leo. Leo natokea mapema leo. Nikae tu rada pale Githugu zabi. Ni wakula kule macho hivyo. Hizo maruku zenyu zina ni nice. Lakini watu wa Nairobi, watu wa Kanairo ni hatari man. We. Mimi hadi nimeishi kutesa na rongi nyingine yangu nilishikaga fashion hatari. Mimi hata time walianza kuingia hivyo hata sijaivaa tena. We. Jamaa mwingine aliuliza wa, bado unavaa hii rongi na venye ilisha fashion kitambo. Akijua huku mimi hiyo ndo natesaga nayo. Ruku mko nazo ni hatari. Hizo fashion ni mbaya mbaya. Wa. Mimi nadhani napiga ruku kumbe hakuna. We. Yenyewe ni rada ni safi. Wa. Alafu bado yani mtu amekuja na gari ushago tafadhali. Acheni kupigia mbuzi honi. Mbuzi zinaenda kulishwa, unapigia mbuzi honi kwa nini? Na venye mko na mahoni zingine zinakaa hatari hatari mapararira hizo. Acha kupigia mbuzi honi. Ni unapigia mbuzi honi nini? Sasa kwani ni show off hadi kwa mbuzi bado? Zii, chezeni chini. Hata nyinyi mnauza uoga sana. Chezeni chini, chezeni chini. Ai. Usikii saizi mimi hadi nimenyang'anywa dem. Nimenyang'anywa dem. Nimenyang'anywa dem na jamaa wa Nairobi. Yaani dem yangu na yeye ni fara yani. Wangeshi na nilikuwa nimemwambia tu. Anazubaishwa na gari ya kahaya. Sasa nishatokwa hivyo dem juu tu ya gari ya kahaya. Nimejaribu kuambia Wangeshi huyu jamaa namjua nitakuwa Jemo. Huyu hata ni mtoto sana. Mimi nikimaliza form 4 alikuwa class 8. Hii ni gari ya kahaya, hataki kusikia. Sasa nimetoka dem, bani sawa tu. Atarudi Nairobi tutaona watabaki na nani huko. Juu mimi saa mimi hata siwezi mrudia tena. Alafu sasa watu wa Nairobi bado mko na ujinga ingine. Wewe ukijua umeweka nini, umeweka pombe kwa chupa ya soda, usipee mtoto.
Jamaa mwingine analiliwa na mtoto ati ampe soda. Na kulikuwa na pombe hapo ndani. Mtoto anakunywa baada ya dakika 3 mtoto anaanza kwenda na magoti. Hiyo ni mbaya sana. Kwanza hata hakuna kazi mnasaidia huku. Kazi yetu tu ni kuamka na kutoka asubuhi. Mnaamka saa 4. Huku ni ushago, huku tunakamuaga na tunakatia ng'ombe thara. Yaani kazi yenu tu ni kuamka saa 4. Mtu hata hawezi kata thara, mtu hata hawezi jiambia ape ng'ombe maji. Sasa kazi ni yangu kwanza alikuwa anapea ng'ombe ati maji ya sabuni. Anaoga na maji alafu anakuja kupea ng'ombe hiyo maji ya sabuni. Sasa jana hata hatukuuza maziwa. Hiyo ni mbaya sana. Yaani kazi tu yenyu ni TikTok. Oh, TikTok. Uko kwa ng'ombe ni TikTok. Nini? Oh, ushago maneno. Msituachilie kazi, mtusaidie at least, mtusaidie. Ai, kazi yenyu ni kuamka aje saa 4? Na mtu alikuja na shopping ya thao 1. Na haraka haraka.
Please subscribe to our YouTube channel, Kinara wa Mistari. Thank you.